Baba yetu Mungu ketie mbinguni, Bwana tunakualika Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu umetuketisha tena Bwana kama watoto wako, ili Bwana uweze kutufundisha na tupate faida, kwa sababu neno lako ni taa na mwangaza wa njia zetu. Hivyo Bwana, kupitia neno hili Bwana ukapate kuangaza njia zetu, tutoke katika upofu, tutoke katika giza, ili Bwana tukapate mwanga na nuru ndani yetu. Baba, kwa jina la Yesu nakusihi kila yeyote ambaye Bwana atakwenda kusikia maneno ya Mungu haya yaliyojaa uwepo wako Bwana, ukamfungue akapate kuelewa. Baba, nimefunga mipango ya kuzimu na mauti, nafunga kila roho zote za adui, hazina nguvu juu yetu. Baba, nakushukuru Bwana Yesu, sema nasi sasa kwa kuwa tuko tayari kusikia. Asante Bwana Yesu, Mungu mwenye nguvu, nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen. Huu ni wakati mwingine tena ambao Bwana ametupatia. Najua kwamba wako wengi wetu ambao tumekuwa tukijifunza mambo mbalimbali, lakini kila kukicha, kila itwapo leo wengi wanaokolewa. Kwa hiyo wako wengi ambao ndio wamezaliwa leo kiroho, wengine bado ni wachanga kiroho. Tuko ngazi tofauti humu ndani. Kwa hiyo hili litakuwa ni somo kwa wale ambao kabisa naweza kusema wana wokovu wa stage ile ya chini kabisa. Yamkini ndio wengine wameokoka tu hapa karibuni. Na kwa kuwa tumekuwa tukijifunza mambo mbalimbali, muda mwingine tunajifunza masomo magumu, lakini leo tutajifunza somo kwa wale ambao ni wachanga kiroho, litaweza kuwasaidia pia. Na hata kama wewe umekomaa kiroho vile vile, ili somo unaweza kuwa labda hujawahi kulisikia, kwa hiyo likakusaidia. Basi sasa somo letu la leo tutajifunza kuwa na hakika juu ya wokovu wetu. Kuwa na hakika juu ya wokovu wetu. Ni kwa nini tujifunze kuwa na hakika juu ya wokovu wetu? Mara nyingi mtu yeyote anapokuwa ndiyo kwanza ametubu dhambi na kumaanisha kuziacha na kumpokea Yesu, mara nyingi kwa sababu ya ule uchanga, yani mtu anakuwa hana hakika juu ya wokovu wake, yani hana hakika. Na ndio maana ukimuuliza iwe umeokoka, anaweza kaanza kubabaika. Anaanza kubabaika kwa sababu gani? Viko vitu vinavyomsababisha ababaike. Unajua kwamba mtu yeyote anapokuwa bado hajatubu dhambi na kumaanisha kuziacha, huyo anakuwa ni mali ya shetani, anakuwa anatumikishwa katika dhambi mbalimbali, atakuwa anatumikishwa katika uovu mwingi. Sasa anapokwenda kutubu, sio kwamba zile dhambi kwa sekunde ile ile zote kabisa huwaga zinaondoka, hapana. Na ndio maana kunakobakia yale masalia ya zile dhambi, ndipo mtu huwa anajiona hivi, mimi nimeokoka au najidanganya mwenyewe? Kama nimeokoka, mbona bado naona kuna hasira ndani yangu? Kama nimeokoka kweli, mbona leo nimemdanganya fulani, wakati watu waliookoka huwa hawapaswi kudanganya? Ndugu yangu, nataka nikueleze kitu. Hili somo uwe makini kujifunza kulisikiliza. Ziko tabia utaanza kuziona kwako, na shetani ataanza kukuhubiri katika mawazo yako kwamba wewe hujaokoka, mbona waliookoka hawapo kama wewe? Sasa na ndio maana makusudi ya Mungu kutufundisha somo hili, ameona kuna wengi waoga wanaacha wokovu kwenye hizi hatua za mwanzo, baada ya kuwa hawajagundua mambo kama haya ambayo leo Mungu anataka akufundishe ili uweze kuyafahamu. Na ndio maana uwe makini sana kusikiliza. Hili ni somo muhimu sana, ni somo muhimu sana. Utaona mwanzo kabisa mtu yeyote anapokuwa hajaokoka huwa anatajwa kwamba yeye ni mwana wa shetani. Na ndio maana katika hii dunia kuna wana wa Mungu na kuna wana wa Ibilisi pia. Angalia vizuri waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3, tuanzie mstari wa 9 mpaka wa 10. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili Watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu. Sasa angalia vizuri, kwa sababu katika dunia hii wengi tunakuwa tunafanya maovu tangu kuzaliwa kwetu, sawasawa na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Hapa tunaelezwa kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Tunakuwa tumefanyika wana wa shetani kwa kuwa tunaishi maisha ya dhambi. Sasa unakuta mtu tangu anazaliwa mpaka anakuwa na umri wa kuwa mtu mzima, yeye mtu huyu anatenda maovu. Yeye unakuta mtu huyu anafanya dhambi, na kwa sababu zile dhambi anazozifanya, hapo huwa anatajwa kwamba yeye ni mwana wa shetani. Ni mwana wa shetani kwa sababu tangu amezaliwa yeye ni mtu wa kutukana matusi tu. Tangu anazaliwa yeye labda anakunywa pombe, ni mtu anayeishi maisha mabaya. Sasa usifikiri kwamba yale matendo yake huwa atakapopokea sala ya toba kwamba yatabadilika sekunde hiyo hiyo. Si kweli, sio hivyo. Na ndio maana unapotubu dhambi ukampokea Yesu, unapotajwa umeokolewa, sasa wewe ni mwana wa Mungu, sawasawa na Yohana sura ile ya kwanza na mstari ule wa 12, maandiko yanasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Maana yake baada ya kuwa umetubu dhambi, pale pale unapewa neema ya kufanyika mtoto wa Mungu. Kumbuka kwamba miaka 20 yote au 30 ambayo umeishi au miaka 15 ulikuwa unaishi unafanya maovu tu, ulikuwa unaishi unafanya maovu kuanzia akili zako ulijawa mawazo mabaya, kinywa chako ulijaa maneno machafu, fahamu zako ulijaa mambo mabaya tu, hauna tendo jema hata moja. Lakini leo kwa siku moja tu umesikia neno la Mungu kwamba mwanangu, kusengenya ni dhambi, mwanangu, kutukana ni dhambi, mwanangu, kunywa pombe ni dhambi, mwanangu, kujichubua ngozi ni dhambi, mwanangu, kuvaa wigi ni dhambi. Usifikiri kwamba yale matendo yatakongoloka kwa siku moja hiyo hiyo, sio. Na ndio maana mtoto huwa hazaliwi na kuwa mtu mzima siku hiyo hiyo. Mtoto atazaliwa, ataanza tu ya kukaa, hatua ya kusimama dede, mara katambae, mara kanaanza kutembea sasa. Na hata akianza kutembea, aanzi kutembea kama mtu mzima anakuchanganya, ataanza hatua moja mpaka anapiga makofi na mama mama nakashangilia pale, hatimaye kanakaza, njoo huku, kanatembea. Ndivyo hata watu waliookoka ndivyo ilivyo. Kuna hatua, kuna stage mbalimbali. Kwa hiyo mtu huwa hawezi kuokoka na kuwa mtu mzima leo leo, hapana. Kuna hatua. Na ndio maana baada ya kutubu dhambi na kumaanisha kuziacha, wewe unaitwa ni mtoto mchanga kiroho. Na kwenye hatua ya utoto mchanga kiroho, hapo ndipo shetani huwaga anatafuta kuja kukuua kiroho ili uyarudie maisha ya dhambi. Endapo hautayajua haya, wengi huwa wanauliwa kiroho. Na ndio maana sasa kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 2 mstari wa 2, maandiko yanasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Tarudia tena, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Mtu yoyote anayeokoka, ujue kabisa unapoongozwa sala ya toba, wewe ni mtoto mchanga kiroho. Yaani Mungu akikuangalia ni kama kale katoto kanakonyonyeshwa maziwa. Na kuyatamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa ni kutamani neno la Mungu lisilochanganywa. Unapofundishwa kama hivi, haya ndio maziwa sasa, ni kama na kunyonyesha ili uzidi kukua, kwa sababu bado kuna vitu vingi hujavielewa. Mwingine bado uongo uongo haujaondoka kwenye kinywa, mwingine bado masengenyo hayajaondoka. Kwa hiyo usifikiri kwa ile sala ya toba vitu vyote vitaondoka hapo hapo, kama usengenyaji wote utaisha, matusi yote yataisha, hasira itaisha sekunde hiyo. Hapana, huwa unaokoka ni hatua kwa hatua. Leo utashindiwa matusi, kesho utashindiwa uongo, kesho kutwa utapata kushinda juu ya usengenyaji. Kwa hiyo utajikuta hatua kwa hatua, kadiri unavyozidi kujifunza, neema ya Mungu itazidi kuwa juu yako, na hatimaye utazidi kuwa na uwezo wa kuzidi kushinda zile dhambi. Na ndio maana sasa, angalia vizuri, shetani huwa wengi anataka kuwaua wakiwa kwenye ile stage ya chini, Kwa kuwa bado hajajua mambo mengi, anakuja kukudanganya kwenye akili zako shetani huyu huyu. Kwa mfano, umeongozwa sala ya toba leo. Aya, umejua kwamba umeshaokoka tayari. Kwa kuwa ulikuwa ni mtu mwenye matusi, unajikuta kwa bahati mbaya, hujakusudia, kwa bahati mbaya umetukana mtu. Ukishamtukana pale pale, shetani atakuja kwenye mawazo yako, ehe, mbona umetukana? Je, waliotukana waliookoka wanatukana? Hivi wewe ushakuona watu waliokolewa wanatukana? Tena shetani atakuletea watu waliookoka wakasimama kwa muda mwingi, aidha wana wokovu miaka 20, miaka 10, wale waliosimama kabisa, shetani ataanza kukwambia, muangalie fulani yule jinsi alivyo, ndio wewe kama ulivyo. Hivi aliyeokoka anatukana? Ushawahi kuona fulani yule anatukana? Hapana. Ushawahi kuona yule kweli anasema uongo? Wewe mbona umesema? Wewe hujaokoka. Wewe umeokoka au unajidanganya mwenyewe? Wewe unajidanganya hujaokoka. Na wewe kwa kuwa ni mchanga kiroho, hujagundua kwamba kuna hatua ya uchanga na kuwa mtu mzima, unaanza kukubali kwamba kwa kweli mimi sijaokoka, mbona nimetukana? Basi kama ndivyo sasa mimi sijaokoka, ngoja tu niache. Hatimaye unaacha wokovu. Wengi wamenaswa na shetani na wakaacha wokovu kwenye zile hatua za kwanza baada ya kuwa hawajafundishwa somo kama hili. Na ndio maana angalia vizuri Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 11, maandiko yanasema hivi. Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari ule wa 11, maandiko yanasema, shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Mtoto atakuwa na tabia bado ya kujinyeanyea. Mtoto atakuwa na tabia bado ya kujikojolea kojolea. Mtoto atakuwa hajajua kupambanua kwamba hili ni baya. Mtoto hata ukimpa nge ukamwambia toto chukua tamu, katashika maskini, kwa kuwa akajui kwamba huyu nge ana sumu. Lakini mtu mzima akipewa nge akaambiwa mwanangu, chukua chukua, hawezi kuchukua yule nge kwa kuwa mtu mzima anagundua kwamba huyu nge huyu ana sumu. Lakini mtoto mchanga hajui, anakuwa bado anachanganya changanya mambo. Na ndio maana wengi huwa hawafundishwagi masomo ya wokovu yale mpaka wanakuwa na miaka 20 kwenye wokovu, na wanapewa uchungaji, wanapewa uongozi wa kanisa, bado ni watoto wachanga kiroho. Unakuta bado kuna vitu vya kufundishwa. Ndio maana madhabahuni anavyofundisha ni vya kichanga tu. Ndio anaanza kuambia Mungu angalie nje, Mungu anaangalia ndani tu. Hamna shida kwa Yesu, ni raha tu. Burudika tu, serebuka. Wale ni watoto wachanga kiroho. Kwa hiyo jifunze maarifa haya upate kukua katika jina la Yesu. Sasa tuendelee sasa. Kwa hiyo shetani anapokuona wewe ni mchanga kiroho, anaanza kukuambia wewe umetukana. Waliookoka paswa kutukana. Kwa hiyo wewe hujaokoka, bora waache tu. Ndugu yangu, unapookoka kwanza uweze kujua, baada tu ya kuongozwa sala ya toba, wokovu huwa hatupokei kwa hisia. Wokovu tunaopokea kwa imani. Katika ulimwengu wa mwili hutaona badiliko lolote kwa sekunde hiyo, lakini katika ulimwengu wa roho limetokea badiliko kubwa sana, limetokea katika ulimwengu wa kiroho. Hata kama utakuwa bado, yani unajua unapokuwa umeokoka, yani kama nilivyotangulia kusema, sio kwamba dhambi zote huwa zinaondoka kwa sekunde hiyo, hapana. Huwa unabadilishwa taratibu, lakini kinacho kikubwa ni kwamba wewe umeshasamehewa dhambi zote. Pamoja kwamba utakuta umetokana kwa bahati mbaya, na ndio maana hautatokana kwa makusudi, ni bahati mbaya tu, kwa kuwa ulimi wako ulikuwa umeshazoea kutukana. Na ndio maana maandiko yakasema, ikiwa umefanya dhambi basi ukatubu. Hii ni kwa wale wachanga kiroho, sio kwa watu wazima kiroho, hapana. Angalia sasa, ukijigundua mwana wa Mungu kwamba umefanya dhambi kwa bahati mbaya, nenda katubu upesi. Kwa mfano, ulikuwa ni mtu wa kutukana sana, kama mimi nilikuwa mtukanaji kweli, neno moja nimeshatukana. Kwa hiyo usifikiri ukishaokoka leo leo matusi yanaoisha leo leo, hapana, ni hatua kwa hatua. Lakini utakuwa ukitaka tu kutukana unakumbuka, lakini nimejifunza matusi ni dhambi. Kwa hiyo utaanza kuona unapewa uwezo. Ukijikuta umefanya dhambi kwa bahati mbaya, angalia waraka wa kwanza wa Yohana sasa sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Ni watoto wadogo wanaambiwa hapa. Na kama mtu akitenda dhambi, Tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Aha, unaona ni watoto wadogo wanaelezwa. Ukifanya dhambi, mwambie Bwana Yesu, naomba unisamehe, nimefanya kwa bahati mbaya, kwa kuwa kinywa changu nilikuwa nishazoea kutukana, nimetukana kwa bahati mbaya. Lakini sio kama hujaokoka, wewe umeshaokoka wewe. Wengi wameacha wokovu kwa kujiona, mbona nimesengenya jamani, aliyekatiki kusengenya, ibilisi inakuhubiria kwenye kichwa. Lakini uhalisia ni kwamba tangu siku ile ulipoongozwa sala ya toba ukatubu, dhambi zako ndugu yangu, Mungu ameshakusamehe kabisa, wala hazikumbuki tena. Angalia Isaya sura ya 43 mstari ule wa 25. Isaya sura ya 43 mstari wa 25, maandiko yanasema, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Yaani Mungu huwa hakumbuki dhambi zako kabisa tangu ulipozaliwa, makosa uliyoyafanya mpaka unakuwa mtu mzima, mpaka unakuja kuokoka, kumpokea Yesu, kuongozwa ile sala ya toba, zile dhambi zote ulizofanya Mungu huwa anasahau kabisa. Hata kama uliuaga mtu, hata kama ulitoaga mimba, hata kama ulijichubuaga ngozi, hata kama ulifanyaga maovu yote uliyojifunza, anakusamehe kabisa. Na ndipo kuanzia hapo anakuita wewe ni mtakatifu. Yaani Mungu anakuona kama tangu umezaliwa hujawahi kufanya dhambi hata moja, na anakusamehe na kusahau. Mungu si kama mwanadamu. Mwanadamu anakuambia nimekusamehe ila sitasahau. Mungu yeye huwa anasamehe na anasahau, na anasema kama vile mashariki na magharibi zilivyo mbali, ndivyo anavyoweka dhambi zetu mbali na sisi. Mashariki na magharibi ni maeneo ambayo hayawezi kukutana kabisa. Manake ikiwa magharibi na mashariki hawezi kukutana, basi hata dhambi zako wewe Mungu hawezi kuzikumbuka. Angalia Zaburi sura ya 103 mstari ule wa 12. Maandiko yanasema, kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Manake dhambi zako wewe Mungu huwa anaziweka mbali kabisa, hawezi kuziona. Kwa hiyo ukijikuta umetukana mtu kwenye ile hatua ya uchanga kiroho, sio kama wewe hujaokoka. Umeokoka, lakini bado upo kwenye stage ya chini ya kuzidi kukulia wokovu. Wokovu kuna kukulia. Ndio maana kwa hiyo tumejifunza kwamba kama watoto wachanga waliozaliwa sasa yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Ingekuwa hakuna kukulia wokovu, ungekuwa unaokoka leo, basi leo leo umeshakuwa mwalimu, umeshajua jinsi ya kuomba, umeshajua hata kuombea wagonjwa, unanena kwa lugha tayari, kila kitu wewe. Lakini kwa sababu kuna kukua, ndio maana kuna hatua ya kuanza kujifunza masomo yale ya wokovu ya uchanga, ili ujue kwamba unapoongozwa sala ya toba, wewe ni mtoto mchanga kabisa. Yaani mbele za Mungu wewe ni kadogo kale kanakolia. Hata kama una ndevu, hata kama una mvi, hata kama ni bibi ni babu, mbele za Mungu wewe ni mtoto tena mchanga kabisa, anayechezea mchanga ule mchanga. Katika mambo ya kimungu ndivyo. Na ndio maana ikiwa leo ndio umeokoka leo, nikikuuliza maswali ya kibiblia huwezi kunijibu. Nikikwambia hata maandiko jinsi yalivyo huwezi kunipatia. Nikikwambia hivi hivi maombi ya kufungua mtu aliyefungwa tunafanyaje, huwezi kunieleza. Ili unene kwa lugha ujaze Roho Mtakatifu unafanyaje? Wewe uliokoka leo huwezi kunieleza kwa sababu bado ni mchanga, unahitaji maziwa ya kiroho ili uweze kukua. Na ndio maana leo utajifunza somo hili, utajifunza kesho somo hili. Kila unapojifunza unabadilika, na ndio maana Mungu anataka unapojifunza ubadilike. Na ndio maana kuna watu walikosa mafundisho ya uchanga mpaka sasa hivi wana miaka 20 kwenye wokovu, bado ni wachanga kiroho. Ukimwambia aombe hawezi, ananong'ona tu. Huyo ni mchanga kiroho. Ana wokovu wa miaka lakini bado hajakuwa kiroho. Inatakiwa apokee mafundisho ya uchanga kwanza ili aelewe na aweze kukua. Kuna mafundisho mtoto mchanga ukipewa utakufa kiroho. Kwa mfano, mwanafunzi wa chekechea ukimpa masomo ya darasa la 7 au ya sekondari, oh, umemuharibu. Kwa nini? Yatamuumiza. Hata yaweza, kwa sababu bado hana kifua cha kuyapokea. Ndio maana mchanga kiroho, kuna mambo siwezi kukukemea. Nikikukemea Unaweza ukasema hata wokovu mimi siendelei tena, kwa kuwa wewe ni mchanga. Kwa hiyo ndio maana tunajifunza yale machanga machanga kwanza kwa ajili ya ule wokovu uliopokea. Kwa hiyo wewe uliyeokoka ukaongozwa sala ya toba, haimaanishi kwamba utakapoanza kufanya makosa kwa bahati mbaya kwamba basi wewe hujaokoka. Hapana. Na vile vile sasa mtu aliyeokoka hatafanya dhambi za makusudi. Isiwe tiketi kwamba kwa kuwa sasa nimeambiwa hivyo ngoja nikanywe pombe, kwa kuwa nimeambiwa mimi ni mchanga. Ujue hapo nafanya makusudi. Maana ungekuwa sio makusudi, sumejua. Kwa kuwa umeshajua hutaenda kufanya makusudi. Lakini kwa kuwa ile siku ulifanya kwa bahati mbaya ukawa hujajua hili somo maandiko haya, basi leo umejua, usirudie tena mwanangu. Sasa hivyo ndivyo uweze kuelewa kwamba shetani huwa anawaangusha wengi kwenye zile steji za chini, na vile vile shetani huwa anawaua watoto wachanga kiroho hata wa kimwili wanapokuwa kwenye uchanga. Angalia vizuri, hata Yesu alipokuwa amezaliwa wakati wa uchanga, shetani alitaka kumuua. Alitaka kumuua. Kwa nini? Alijua kwa kuwa huyu ni mtoto na akimuua kwenye hizi hatua za uchanga uchanga hizi, basi hataweza kuokoa watu wengine. Na ndio maana shetani alimtumia Herode ili Yesu amuue, ikabidi Yesu aende kumficha. Aende kumficha. Hata wakati wa Musa vile vile, Musa naye alitaka kuuliwa, ikabidi waanze kumficha kwenye maji. Kwa nini? Kwenye uchanga, hata watoto hawa wadogo wadogo kwenye uchanga ndio wanaanza kugua, si madegedege, si vitu gani kwenye udogo, ili kwenye ule uchanga wao wafe. Na ndivyo ilivyotokea. Umeona? Ndivyo ilivyo. Kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho au wa kimwili, shetani wao anagundua kwamba huyu mtoto anayezaliwa atakuja kuwa rais, atakuja kuwa mchungaji. Sasa tufanye nini? Tupeni li ugonjwa likamuue, akao kwenye uchanga uchanga huu. Ndivyo ilivyo. Wewe unapookoka leo, ataanza kurushia vitu vya kukufanya ufe kiroho kwenye ule uchanga. Ndio maana anatumia mawazo yako mwenyewe. Mbona umefanya hili? Wewe hujaokoka wewe. Ibilisi anaongea na wewe kwenye akili. Umeona eh? Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Angalia vizuri kitabu kile cha Mathayo sura ya 2 mstari ule wa 13. Mathayo 2:13. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Huyu ni Yesu wakati anazaliwa. Herode atafuta kumuua akiwa mchanga, na ndio maana mtu anapookoka kwenye hatua za uchanga ndipo shetani huwa anatafuta aje akuue kiroho. Ndio maana mfano ukitukana kwa bahati mbaya, atakuja kukuambia wewe umetukana, hujaokoka, kwa hiyo unajidanganya mwenyewe, wewe huwezi kuokoka, mbona umetukana wewe? Atakwambia kwenye mawazo yako, hatimaye na wewe utaacha wokovu. Ukishaacha wokovu umekufa kiroho. Kwa hiyo mpaka hapo naamini umejifunza. Kwa hiyo Bwana Yesu, wewe uliyeokoka hapa karibuni, akupe neema ya kuzidi kuendelea mbele, hata kama pamoja kama umefanya hili, wewe umeokoka. Yaani wewe jua tu wewe umeokoka. Haya mengine ibilisi anakuletea ili ujichanganye changanye. Jua tu umeokoka. Endelea kusonga mbele, mwambie Bwana Yesu nisamehe, nimekosea kwa bahati mbaya, sikukusudia kutukana, nimetukana, naomba unisamehe. Huku wokovu unaendelea, ujue umeokoka na Yesu anakupenda na mbingu ni ya kwako. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Asante Mungu mwenye nguvu kwa somo hili. Naamini yeyote aliyeokoka hivi karibuni, Baba itakwenda kumsaidia. Na kama kuna mwingine aliyeokoka muda mrefu uliopita akawa hajajua haya, akawa anasema labda hajaokoka, kumbe alikuwa hajui kwamba kuna hatua katika wokovu za ucha.